Wananchi wa mitaa ya Mwantengule na RRM kata ya Isyesye jijini Mbeya wamelazimika kutumia vifaa vya mikono ikiwemo majembe na sululu kuchimba barabara ili kupunguza mlima katika eneo hilo kwenye barabara ya kutoka Isyesye Mnarani kushuka uelekeo wa viwanja vipya ambayo ina mteremko mkali na haijawahi kutengenezwa, hivyo hata miundombinu ya kuelekeza maji sehemu yake kutokuwepo. Wakizungumza katika eneo la tukio walipokutwa wakiendelea na kazi ya kuchimba barabara hiyo katikati ya jiji la Mbeya, wananchi hao wanasema wameamua kuchanga fedha, kukodi gari na kutumia nguvu zao kurekebisha barabara hiyo ili ipitike kwa urahisi kwenda na kurudi, hususan eneo la mlima.
Mimi naitwa Lawrence Peter Kasasa. Changamoto ambayo ipo hapa ni maji ya kutoka huku juu, miundombinu kwa kweli hamna, kwa sababu sisi wananchi changamoto kubwa sana, kubwa sana. Miundombinu ya hapa kwa kweli haiko vizuri sana. Sisi wananchi tunajitahidi kuchangisha, kila tukiita ni serikali ndio hivyo, wanasema tu tutakuja, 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 tutakuja. Mwisho wake mpaka tumeamua, mpaka mafuriko yanakuja kutokea. Kuja sisi wakurugenzi tunaonyesha kusema tu hapa labda tufanyeje, kusema mtajua nyinyi wenyewe, nyinyi ndio wataalamu.
Mimi naitwa Philip Kapinga, ni mkazi wa eneo hili toka mwaka 2000. Hapa mahali hapa palikuwa hapana barabara kwa kuonekana, lakini katika ramani tulijua kama kuna barabara hapa. Kama wananchi wa eneo hili kwa mara ya kwanza tulijipanga, tukaamua kufanya nini?
Leta nikushikie simu kwanza.
Tukaamua kupachimba kwa mkono mara ya kwanza. Tulipochimba kwa mara ya kwanza, tukaona bado kuna changamoto, magari hayawezi kushuka na kupanda. Tukachimba kwa mara ya pili tena, tukaona tena hamna namna ya kushuka. Kwa mara ya tatu tukajiorganize kama wananchi wa eneo hili wachache, tukachangishana changishana kiasi kidogo, tukalitafuta lile doza. Likaja likashusha kwa kiasi hiki ambacho tunakiona sasa kwamba ngaro magari akawa yanashuka. Lakini kutokana na kazi ya mwaka huu kama mvua zimekuwa nyingi, basi maji yamepita katikati ya barabara kiasi ambacho sasa barabara inakuwa haipitiki. Kiasi ambacho kuna bajaji zinashuka mahali hapa zinapata ajali, wale waje wazito wanashindwa kupanda hapa mlima. Kwa hiyo wananchi tunateseka kwa namna hiyo kwamba barabara imekuwa haina mazingira mazuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imetutenganisha kati ya watu wa huku juu na watu wa huku chini, kwa sababu ya hali ya barabara imekuwa ni mbaya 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 sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Kayange. Tunafanya hivi kwa kujitolea kulingana kwamba tumeona mara nyingi hapa pamekaa katika hali ya hatari. Mara nyingi vimeweza kuanguka vyombo vya moto. Sasa tukaona kulingana na kazi iliyotuleta mahali hapa, hivi miezi iliyopita kama miezi miwili, maji yalikuwa yanapita katikati ya barabara. Hivi hizo nyumba hapo bondeni tulikuwa tumezingirwa na maji. Kama unavyoona hata ile miti yani imeweza kuathirika, imekauka, ni miti ya matunda pale. Lakini bado pana dimbwi la maji. Tukaona kwa ajili ya hatari, kwa sababu tumepata changamoto hiyo, tuweze kujitolea tena, tujitume, tusisubiri serikali, kwa sababu hata ukitokea kama ni milipuko ya magonjwa inaweza ikatukumba sote tuliopo maeneo haya.
Nini kifanyike ili kuboresha miundombinu ya barabara kwenye jiji letu na kata yenu ya Isyesye?
Mimi ombi langu kwa niaba ya wananchi wengine, yani nilikuwa naomba ingetusaidia serikali hata kuiboresha hii barabara ili kuwe na mitaro ambayo inaweza wakatusaidia kuisembua, alafu kukawa na mkondo mzuri wa kuongoza maji yaelekee katika mtiririko mzuri badala ya kusambaa kwenye nyumba za wananchi.
Kwa jina naitwa Uswege Paulo Makarobo ambaye ni balozi afu ni mjumbe wa serikali za mtaa Raremu kanda B ambayo iko ndani ya kata Isyesye. Sisi changamoto nadhani kama unavyoona wananchi wanaoshughulika pale kwa ajili ya kwenda kushusha mlima ambao ni mrefu, kwa sababu kuna watu mara nyingi wanapata shida sana kupandisha mlima na magari. Sasa ni kwamba tumejaribu kueleza viongozi kama kuna changamoto hii, lakini kulingana na bajeti ya serikali ilipo, kwa angalau nadhani mwaka huu ambao ni mwezi wa 7 nadhani bajeti serikali imetenga, kwa sababu mimi najua serikali ni serikali sikivu ambayo sisi wote tunaiamini Nadhani hata wenyewe wataunga jitihada za kufanya shughuli ili angalau watu wasipate mateso kama wanapata kupanda pamoja na kuanguka katika kimlima ambacho ni kirefu sana sana.
Balozi, wewe ni mjumbe pia wa serikali ya mtaa wa RRM, lakini inaonekana kwenye eneo hili la changamoto ya barabara, hata barabara hii ya mtaa ni kama haijawahi kulimwa kwa inavyoonekana hapa. Kwa nini hamsemei huko?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kweli haijailimwa. Ni mara kwa sababu wananchi wenyewe kuna kipindi fulani walichanga fedha. Tukajaribu kumuomba jamaa mmoja anaitwa yuko hapa ambaye ni engineer mmoja anaishi hapo katikati. Alikuwa kitu atushushia kidogo. Ni kweli serikali haijapita muda mrefu, lakini kwa mwaka huu tunaiamini serikali iliyopo madarakani. Tunajua tutafanya kwa sababu hata saizi nadhani budget ipo, nadhani hata barabara zimeandikiwa barabara kufanya ili tufanye nani, kwa sababu sisi hakuna kitu ambacho kinashindikana isipokuwa ni maelezo pamoja na kutoa nani taarifa rasmi kwamba pengine tunaziandikia barabara, lakini hizi barabara tujaziandikia kwa sababu ya budget ilikuwa, lakini mwaka huu budget ya mwaka huu nadhani budget itakuwa ni imeandaliwa vizuri. Hata mheshimiwa nadhani hapa mheshimiwa diwani nadhani atakuwepo, kwa sababu nadhani nimwambia wananchi kwamba mheshimiwa atakuwepo na ataangalia shughuli ambazo mmefanya katika eneo hili, angalau naye aunge jitihada kwamba jambo hili swala lifanye kufanyika haraka, kwa sababu nguvu za wananchi zimeishia hapa, lakini wewe kama mheshimiwa utasaidia na wananchi hao.
Nimemtafuta diwani wa kata ya Isyesye Mheshimiwa Ibrahim John Mwampwani ambaye ni mjumbe wa baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya kujua mkakati wa serikali ya jiji kutatua kero hiyo ya wananchi hata kulazimika kutumia vifaa vya mikono kutengeneza barabara.
Lakini vile vile nimshukuru meneja wa TARURA Mbeya mjini, kwa maana sasa ni siku kama 5 mimi nikiwa na mhandisi wa TARURA, injinia wa TARURA ambaye alikuja kwenye kata yetu kuona changamoto za miundombinu, na mimi mwenyewe sikuwa nimemtuma mtu yoyote, kwa maana mimi mwenyewe tukiwa na injinia wa TARURA tulipita na nilimuonyesha uhalisia wa barabara ulivyo. Na nishukuru sana kwamba kuna kilomita za barabara 4 ambazo tayari tulikubaliana na injinia zinakuja kurekebishwa hivi karibuni. Moja ya barabara ambazo tulitembea na tulikubaliana kwamba ndio zitakuwa kwenye mpango wa kilomita 4 ni barabara ya Vanessa, shule ya sekondari ya Vanessa, kuanzia pale maduka saba. Pale maduka saba ile barabara tuliipima kutoka pale mpaka Vanessa getini, lakini inazunguka mnara wa Tigo maarufu kwa Mzee Kyando. Kutoka hapo inakuja karibu kwa ubalozi wa Kombwe, ambapo kuna mteremko mrefu kidogo, kuna kimteremko kinashuka ile barabara mpaka kwa Uswege, kwa balozi Uswege au mjumbe wa serikali ya mtaa Uswege. Ile barabara tulipima kurudi mpaka tena mnara wa Vodacom hapa, au inaitwa barabara ya Mwaihabi. Ile na yenyewe tuliipima pale katikati, ukitoka kwa Mwaihabi kuna kibarabara kitaenda kuunga barabara ya Vanessa, kinapita kwa Engineer Tesha, kitaenda kuunga pale. Kwa hizi barabara nilizozungumzia zipo kwenye matengenezo ya hivi karibuni, kwa maana injinia aliondoka na hicho kipande cha barabara, lakini na huo mpango. Na huu mpango kwenye kata zingine tayari umeshaanza, na mimi ndani ya wiki 2 watakuja kwa ajili ya barabara za kata ya Isyesye. Lakini ninapomalizia kwenye swala la miundombinu, mimi niwashukuru sana wananchi wa Isyesye kwa sababu ni wananchi wa kujitoa.
Shukrani. Kama nimeelewa na kama sijaelewa nieleweshe. Kwenye hili eneo ambalo nalizungumzia la ubalozi wa Uswege, hii barabara ya kutoka Mnarani kupita kwenye huo mteremko mkali ambao umelazimika sasa wananchi kuchanga michango yao ili kupunguza mteremko, itapitiwa moja kwa moja kutoka Mnarani ama kama nilivyoelewa kwamba ni kupitia mzunguko wa kutoka maduka saba kwenda Vanessa, kutoka Vanessa itachepuka kidogo kuja sasa kwenye ubalozi wa Uswege ndipo itashuka. Kwa ule mteremko utapitiwa kutokea Vanessa au kutoka huku relini, amini Mnarani.
Kama nilivyoeleza ni kwamba miradi yote inakuwa na budget. Kwa mfano hiki ninachozungumza sasa sio budget ya fedha. Yaani maana yake serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Dr. Tulia, baada ya miundombinu kuharibika, serikali imekuja na matengenezo ya dharura. Hii ni bajeti ya dharura, kwa hiyo haikuwepo kwenye bajeti rasmi. Kwa hiyo matengenezo ya dharura sasa ndiyo yanakuja kufanyika au yanafanyika kwenye maeneo mengi pamoja na kata ya Isyesye. Kwa hiyo mpango halisi wa bajeti utaanza kuanzia Julai mosi kwenda mpaka tarehe 30 Juni 2025.
Okay.
Sasa basi, kuhusu kile kimlima ambacho unakizungumzia ndugu mwandishi, ni kwamba wale wananchi wanajua na hata wale viongozi wa kule wanajua ule mlima haukuwa vile. Ule mlima ulikuwa mkubwa zaidi ya vile, alikuwa gari haiwezi hata kushuka wala kupandisha. Lakini kama miaka kadhaa iliyopita katika kufanya juhudi niliweza kuwasiliana na mkurugenzi wa jiji, Na tulipewa skaveta ya jiji, ilikuja pale ndio iliyopunguza kwamba angalau sasa watu wanaweza kupita, hata watu wanaweza karekebisha. Lakini mwanzoni ilikuwa hata watu haiwezekaniki kabisa. Lakini kwa sababu ile skaveta ilikuwa ni ndogo, ilikuwa haina uwezo wa kusema ikashusha lile mlima wote, ilifika ilifanya kwa kiasi chake. Lakini sasa TARURA wameshaliona lile eneo, na lengo la TARURA sasa ambalo tunalifuatilia ni kuunganisha ile barabara, kupunguza ule mlima, kupita paka kwa mzee Mwarwega, kuzunguka kwa kina mzee Sasa na kwa balozi Uswege, kwenda kuunganisha kona ya Hayanga.
Halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya inakabiliwa na ubovu wa barabara katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo, hivyo ni vema serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ikatupia jicho la aina yake suala la uboreshaji miundombinu ya barabara ambalo linawakera watumiaji wa barabara katika maeneo yao yenye kuwa na hadhi ya jiji, lakini bado barabara zake nyingi sio rafiki. Kutoka Isyesye jijini Mbeya, mimi ni Josias Nkala.